Hilo swali kwamba tuvumilie kidogo, na mimi nikasema kidogo ni lini? Kidogo ni relative, inategemeana. Kidogo ya dakika 10 wakati mwingine inaweza ikapelekea mtu akakata uhai. Kidogo ya sekunde nayo bado inaweza ikawa ni muda mrefu. Ninachotaka kusema ni kwamba mimi nimelipokea hilo kwamba tu wavumilivu. Kumbuka kwamba haya majengo ambayo maafisa wetu wa vyombo vya usalama wanavitumia sio majengo ya watu binafsi kwenye hivyo vyombo. Walikuwepo watu kwenye hayo majengo waliondoka. Hii inatupa nafasi ya kusema kwamba ni wakati mwafaka sasa. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Tamko alilotoa IGP, IGP ni mteule wa rais. Tamko alilolitoa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wale walikuwa na kimdomodomo, wenye mdomodomo juu ya sakata la bandari, saizi wako wamekamatwa. Yeye alitumia neno gerezani, bado wako kwenye police custody. Mtu pekee anaweza kulimaliza hili jambo kwa wakati huu ni Mheshimiwa Rais. Kwa tunamuomba Her Excellency Samia Suluhu Hassan intervene on this matter. Tunamuomba aingilie hili jambo. Kama washauri wake wanampelekea maneno ya uongo, kama washauri wake wanampelekea maneno ya kumchonganisha na wananchi wakome. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais, ni mtu pekee sasa, kama IGP alizungumza, ambaye ni mteule wa rais, na hata walioko huku Mbeya wamekosa kauli ya kuzungumza, na nchi ni ya kwake, iko mikononi mwake. Na nimemsikia mara kwa mara akizungumzia habari ya 4R. Mimi niseme tu hivi, hizo 4R kutafuta mwafaka wa nchi ni pamoja na haya mambo yanaichafua nchi. Haya mambo yanaichafua nchi. Tunamuomba Mheshimiwa Rais aingilie. Mimi ndio mtu pekee ninayemuona sasa anaweza katoa kauli juu ya hili jambo. Kwa nini tunaenda tunamkabidhi Mheshimiwa Rais? Kwa sababu mpaka hapa tu wao kukaa kwenye hizo lockup za jeshi la polisi ni batili. Na narudia tena ni batili. Lakini nani anazisimamia hizo? Waziri wa mambo ya ndani. Sio anaitwa nani hata jina sifahamu. Masauni. Ni mheshimiwa, ni waziri wa mambo ya ndani. Na huyu waziri wa mambo ya ndani ni mteule wa nani? Wa rais. Nakumbuka nikiwa miaka fulani kuna jambo lilitokea Mbarali. Walifia kwenye kituo cha polisi, walifia watuhumiwa mle. Walifia mle ndani. Nani aliwajibika? Alipaswa kuwajibika. Aliyepaswa kuwajibika ni waziri. Kwa hili tunamwambia rais kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ameshindwa kulisimamia jeshi la polisi. Na huyu Masauni tunamjua alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni kiongozi wa UVCCM. Kwa tunamwambia Mheshimiwa Rais ashughulike na waziri wa mambo ya ndani, ameshindwa kulisimamia jeshi la polisi. Ndio maana wanaweza kakalisha watuhumiwa kwenye vyombo, kwenye custody za polisi pasipo kuwapeleka mahakamani, azifi wao ni miungu. Na hawa wa askari wa chini wanawaonea tu, wanawaonea, na hili jambo hawalipendi, na wanatuambia kwamba wafanyaje, hawalipendi, liko nje ya uwezo wao. Ndio maana tunawaambia Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini hatuendi mahakamani? Hatuna haraka ya kwenda mahakamani. Kuna mambo yanazungumzwa kabla hamjakwenda wapi? Mahakamani. Ndio maana tunafanya kitu kinaitwa smart engagement. Leo nitaleta application mahakamani hapa. Inaweza kama chua mpaka kuja kusikilizwa Inaweza ikachukua hata siku 14. Yaani procedure itakuchukua mpaka siku 10 na ngapi? 14. Na wao hao watakwambiaje? Ah, jambo liko wapi? Mahakamani. Bado huyo mtu yuko mikononi mwao. Ndio maana tunafanya hii smart engagement. Tuzungumze, hawa ni wenzetu, ni Watanzania, si wakoloni. Ni watu ambao tulikuwa nao darasani, ila tu tumegawanyika, kama ambavyo mwingine anakwenda Simba, mwingine Yanga, mwingine anaamua kuwa refa. Kama ambavyo mimi nilikuwa wakili wa kujitegemea, mwingine ameamua kuwa wakili wa serikali, na mwingine ameenda kwenye chombo cha maamuzi ambao ni nani? Ni mahakama. Lakini wote ni wanasheria. Kwa ndio maana tunasema kuna haya mambo tunazungumza kwamba tulipokuwa darasani haya hayakuwa. Haya ni mashinikizo ya wanasiasa. Wanasota kule ndani kwa sababu ya mashinikizo ya wanasiasa. Na mwanasiasa namba moja Tanzania ambaye ni msimamizi wa kila kitu ndani ya nchi yetu ni Mheshimiwa nani? Rais. Ndio maana tunamwambia rais hawezi kufanya kila kitu, ila atafanya kwa sisi kumwambia. Tukipiga kelele kwamba watoto wako huku tunateseka, atapata ujumbe. Wananchi wako huku, kwa sababu tuwe wa Chadema, tuwe wa CUF, tuwe ni CCR, tuwe wa CCM, bado wote rais wetu ni huyu mmoja. Ndio maana mahakama inaweza kukuhukumu, lakini bado rais akasema nimekusamehe, mwachie huyu, ana mamlaka ya mwisho kabisa kutoa amri hizo za msamaha. Sisemi kwamba wamefanya makosa, nilikuwa nafafanua, lakini nikwambie tu, nisisitize tu kwamba kukimbilia haraka mahakamani kunaweza kuwa sio msaada. Picha nimeijua picha yote. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais tunamuomba aingilie kati kwamba wataleta lini. Jibu nililokuwa nalo ni tuvumilie, lakini ninafahamu Wakili Mwabukusi ni mgonjwa, ana mishono mingi tu kwenye mwili wake na analala kwenye sakafu. Laiti kama angeletwa mahakamani, angepelekwa, kama mashtaka watakaomletea hayana dhamana, angepelekwa magereza. Magereza zimeandaliwa, zina maeneo ambayo anaweza kalala hata kwenye godoro, lakini yeye ameendelea kulala kwenye sakafu. Alafu mwisho wa siku atapatikana hana hatia. Hivi gharama za ule muda, gharama za complications ambazo anaendelea kuzipata kwenye mwili wake ni zipi? Huyo ni Boniface Mwabukusi. Njoo kwa mzee Dr. Slaa. Ni mzee wote tunafahamu. Dr. Slaa mimi nimefanya naye kazi nyingi kwa ukaribu miaka ya nyuma. Kwa mzee kama yule analazwa kwenye masakafu. Wazee ambao wameitumikia nchi kwa uzalendo mkubwa sana, hakuna anayebisha. Haya mambo yanamchafua rais. Hawa watu wa chini wanamchafua nani? Rais. Wanatumia nafasi zao vibaya, alafu mwisho wa siku itaonekana rais ndio anayeyafanya, kwa sababu wanapika hayo mambo wao wenyewe. Niambie, unaweza ukafanya ugaidi, huna connection na mwanajeshi. Ukilisoma shtaka la ugaidi, la uhaini, excuse me, la uhaini, unaweza ukafanya shtaka nani tendo la uhaini bila kuwa na connection na vyombo vya usalama. Binafsi yangu, kwa jinsi ninavyomfahamu Mwabukusi, kwa jinsi ninavyomfahamu Mdude, sina hakika kama hata wana marafiki ambao ni wanajeshi. Sina uhakika hata kama wana mipango na mikakati ya aina hii. Mimi niseme haya mambo yanaichafua Tanzania, yanamchafua rais. Kwa swala la kwamba wataleta lini, tumeambiwa tusubiri. Wataletwa lini mahakamani, tumeambiwa tusubiri. Mtu pekee wa kuivunja hiyo subira na kumaliza hili jambo ni Mheshimiwa Rais. Manunguniko ya watu nao watawala huwa yanaleta madhara, yanaleta laana ndani ya nchi. Kuna, nimalizie kusema, kuna mwana sheria mmoja aliwahi kusema, ni heri msamehe uwaachie huru wenye hatia, wafungwa wenye hatia, au uwaachie watu 100 wenye hatia kuliko kumtia nguvuni na hatiani mtu mmoja asiye na hatia.